Asante kwa kuichagua Mwenenu Media na kusubscribe. Oyo, hebu leo twende tukaitembee maisha ya kempu walioyaweka washiriki 10 wa BETALENT ambao wameweka kambi yao hapa PermaCulture. Nataka tuingie ndani tuyatazame maisha ya ndani ya kijiji hiki. Hii ni sehemu ya kwanza. Twenzetu mzee. Imekufanya uweke na nani huko?
Mchana simu
Simu huko napiga mpaka nataka kupasuka kichwa.
Ah, umepasuka.
Eh?
Umepasuka.
Ndio maana nikasema nataka.
Umepasuka.
Nilitaka. Oye, plate yangu iko wapi?
Shakosa. Yako tushaifumua.
Wewe.
Tena ulikuwa umewekewa, akasema huyu haji tena huyu.
Acheni masiara nyinyi, msione kila kitu ize ize. Kuna mambo ya kutaniana, sio kwenye issue ya kula. Ndio kuniletea usiara kwenye kula.
Lakini ukichelewa ndo ushafeli.
Nikichelewa nini?
Kwani watu watakachelewa nini?
Da, mimi nimewahi kabisa.
The Brain umemwona?
Naona clip yake ndo imeniletea watu wengi. Braza huo unasema, au ndo suna.
Always Muislamu akila ongei.
Mbe vipi?
Sema kama hili mjini pale siseme
Nimekukuta kwa flow na hamu ya kumdoea mtu. Sijui kama sija kudoea.
Mdoaje kwanza? Ninakufuli kutoka kwenye kidole mpaka kwenye utosi.
Acha kunitisha wewe.
Kwani mke wangu mtarajiwa, tafadhali. Jamani,
Sanli, taarifa unayo?
Jamani, I'm dating someone, kwa hiyo
Mimi ndo mshenga.
Eh? Si kaka.
Someone hana maana ambaye hajatoa hajaonyesha nia.
Hata nia mpaka wewe naiona mwenyewe.
What can you about?
Kaingia wapi?
Kama unajaribu kuambia siwezi. Naogopa. Alafu anakuwa anaenda sipo.
Kile kingine kikubwa kile cha syllabus. Eh, tulikuwa nafundisha skuli pale Kiponda. International mwaka sijui mwaka huu inafanyika wapi International PermaCulture. John, mwaka huu inafanyika wapi? Mwaka jana ilikuwa mwaka anafanya nyinyi mnampa credit ukitaka kufuatilia Aisha Bakari. Ushafahamu eh? Wewe unampa tena wewe maana yake unachukua content unaipeleka, alafu wewe unampa credit yake.
Eh, na hiyo ndo safi.
Nachukua
Kwa sababu wewe utatafuta muda mrefu kisha kutafutia.
Nachukua muda mrefu kweli kutafuta.
Usiwe kama wale watu wengine wale.
Sababu sometimes
Mtu anachukua story, anachukua mpaka taarifa kwa Millard, anashindwa kusema source yake ya habari kwamba ni Millard.
Umeona? Sasa Wasafi angalia wanasikia sijui story fulani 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 anaelezea.
Nguva unajua ni story ya kusadikika. Huwezi kusema ukweli au uongo.
Sasa uzuri wa Aisha
Sasa ya mle ndani yao yote wameyasadiki, yani sio ya kweli.
Story ya Nguva uasilia wake ni kusadikika, haina uhalisia.
Ulisikiliza yote, ulisikiliza yote.
Eh, kuna nguva mtu chini samaki juu mtu.
Ah, story ya Amazon ile hai. Yaani uongo mtupu.
Lakini issue ya nguva usitie maanani kwa sababu ni story ya kusadikika.
Uzuri wa nani?
Kila mtu anaweza akaizungumza vile anavyojisikia.
Uzuri wa Aisha anasoma vitabu alafu anaweka.
Tena wale walitakiwa washtakiwe hasa kwa ile story ya Bikidude kwa
So hii ni episode ya kwanza na tuungane tena kwenye episode ya pili. Tutaona pia maisha ya PermaCulture na elimu ambayo walikuwa wakijifunza pale chini ya mwalimu special ambaye aliandaliwa kwa ajili yao. Lakini kwa awamu hii ya kwanza turizike na story ambazo tumezikuta washikaji wamepiga msosi na discussion nyingine ambazo ziliendelea zikahusisha washiriki, waandaaji pia, lakini wadhamini na wadau wa media. Hebu tuisubiri picha kwenye sehemu ya pili.